Kutoka nchini Tanzania. Hii ni moja kati ya channel ambayo inakuletea mambo fulani vya amazing. Kikubwa tu, kama ndo mara ya kwanza, huenda ikawa unapita YouTube alafu ukakutana na content ambayo inadai kwamba ni Talent Online TV, hakikisha kwamba umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote of course utakuwa unazipata moja kwa moja. Kama kawaida yetu, tumekuwa tunakuletea update mbalimbali zikihusiana na entertainment, sports, lakini exclusive interview. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunakupa ladha ya kile ambacho unapaswa kukipata for all days, yani ni siku 7 za wiki. Of course this is how we do and I am going for the name Ali Mshana. Tumekuwa na kipindi chetu ambacho I say kinakuja kila siku za wiki, ni siku 7, tunakwambia ni 24/7. Tuko active na maisha, hatufeki mzee. Sasa kutoka kwenye dawati letu la michezo ambalo ni Talent Online TV, Jumatatu hadi Jumapili, tunakuomba tuungane kukupa matokeo ambayo yame happen kwa sasa hivi kwenye Ngao ya Jamii, ambayo ni mchezo ulikuwa unapigwa kati ya Simba Sport Club na Azam FC. Of course matokeo yote tunayo, tukaamua sio vibaya kukushirikisha kwa sababu tuko live kutoka pale Azam Sport 2, lakini pia kutoka kwenye uwanja wa jijini Dar es Salaam. Hii imeandaliwa na Saboso JR, lakini kuletwa kwako nami Ali Mshana. Ni kwamba mchezo wa Ngao ya Jamii ama ya hisani tunaweza tukasema hivyo, kati ya Simba Sport Club na Azam FC imekamilika dakika 90, ambapo Simba wameweza kuibuka mabingwa kwa ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Azam FC. Yes. Basi niendelee kukukumbusha kwamba kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia hapa Talent Online TV, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Lakini pia tuna wafungaji wa magoli yote kwa upande wote, timu zote mbili, nikimaanisha Azam na Simba, na nitaanza na Simba Sports Club lakini tutamalizia na Azam FC. Ni kwamba mchezo ulikuwa ni wa kipekee, dakika zilikuwa ni kama vile zilivyoanza kipindi cha kwanza, kila timu ikiingia huku ikijipanga ama ikihakikisha kwamba haipotezi mchezo na kuibuka bingwa bingwa bingwa. Tunafahamu Simba ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania ba, yani ni TPL Tanzania Premier League, lakini Azam wakiwa ndio mabingwa wa Azam Cup Federation. So leo walikutana ikiwa ni Agasti 17, 2019. Of course kwa upande wa Simba wafungaji ni Shiboub akiwa ni dakika ya 16 tu, yani dakika 16 baada ya mchezo kuanza, akawaambia Azam lazima niwaonyeshe kwamba sikusajiliwa Simba kwa ajili ya mchezo mchezo, nimekuja kufanya kazi. Lakini dakika zikaenda, dakika ya 22 Shiboub akarudi tena akawaambia bado mimi nimekuja kufanya kazi. Dakika 22 tu ya mchezo akaja akawaambia kwamba bwana, hii ni kuonyesha kwamba sijatoka kwetu kuja kutembea Msimbazi. Akashinda goli la pili, lakini goli la tatu limewekwa kimiani na Clatous Chama ambaye pia alikuwa ni tishio kwenye msimu uliopita 2018 2019 na kuweza kuweka goli la tatu ikiwa ni dakika ya 56 kipindi cha pili. Dakika ya 83 wakati mchezo ukielekea mwishoni mwishoni, Kahata kutoka pale Kenya 254 aliweza kufunga goli la 4 na kuhakikisha kwamba Simba wanashinda goli 4-2. Lakini kwa upande wa pili wa Azam, dakika ya 13 tu Chilunda aliweza kusawazisha, huku dakika ya 78 Domayo naye akaingia kambani kwa kuandika goli la pili kwa upande wa Azam FC. Live kutoka uwanja wa jijini Dar es Salaam ni Taifa, tunakuletea matokeo haya, lakini shamra shamra zinazoendelea ni sasa hivi ni kwamba kila timu Azam wao wamepewa medali zile, lakini Simba ndio wanakabidhiwa kombe lao hadi hivi sasa. Ni harakati zile zile tu za kuhakikisha kwamba ni furaha, unajua tena ushindi, lakini ni kwamba mchezo hadi unakamilika kama nilivyoweza kusema hapo mwanzoni ni kwamba Simba 4 Azam FC goli 2. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, tukutane kwenye update nyingine, lakini kumbuka hii ni Talent Online TV ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba ushagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba utakuwa karibu na sisi. Hii iliandaliwa na Saboso JR na kusomwa kwako nami Ali Mshana. Niseme sina la ziada, tukutane tena kwenye update nyingine. Asante, chao, and this is how we do. Asante.